Poa vipi?
Safi kama.
Freshi, karibu.
Asante za siku.
Da, mi niko poa. Unatoka siku ile.
Nzuri tu.
Karibu sana.
Asante. Leo nimeamua nikutembelee, maana nina jambo jema la kukuambia.
Jambo gani? Karibu.
Usijali, nitakwambia.
Karibu, karibu, usijali kabisa.
Kwanza mimi nimefurahi sana kufika hapa kwako, nimefurahi kuona unapoishi hapa, naona mazingira yako kama hivi unapoishi.
Ndio.
Kwa lengo la kufika hapa ni kwamba nahitaji kukwambia kuwa mimi nakupenda.
Unanipenda?
Ndiyo, nakupenda.
Yaani sijakuelewa, unanipenda kivipi? Yani unajua kumpenda mtu pengine, yani sijaelewa kumpenda vipi labda.
Yaani nakupenda uwe mpenzi wangu, yaani my husband to be.
Ah, Rose, hapana. Mimi siamini kama unanipenda kweli. Hivi no,
Sasa mimi nakupenda, mimi nakupenda tangu muda na
nisikilize, nisikilize. Wewe angalia namna jinsi maisha ambayo anavyoishi. Kwanza hiki kijumba chenyewe ambacho nakaa ni cha watu tu, nilipewa niwe nakaa humu najistiri basi. Wenye kijumba hiki walishahama. Unaona nyumba yenyewe hajakamilika kujenga. Kula kwangu mimi yani sieleweki, ni popote pale ambapo utakaribishwa ndipo nakula. Mimi sina makazi maalum, naishi mtaani, mimi ni ombaomba. Unawezaje kunipenda mtu kama mimi? Rose,
Usijali Sam, nyumba sio sababu, makazi sio sababu, lakini mi nakupenda. Usijali kuhusu mali wala kitu chochote. Mi kuna pesa nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa. Kama una uhitaji wa pesa, mi niko tayari kukusaidia. Uhitaji wa nyumba, niko tayari kukusaidia. Kivyovyote utakavyohitaji, wewe niambie tu, niko tayari.
Hapana Rose, labda utakuwa na shida nyingine basi ambayo umekuja nayo, lakini sio mapenzi. Au sio kwamba unanipenda.
Hapana.
Mimi nahisi kama basi utakuwa unasema unanipenda, umeamua utumie hii njia, maana nyie matajiri.